Kwanza huyo malikia ni malikia kwa baba yake na mama yake, so kwangu. Anachokijua yeye na mimi nakijua. Kwa hiyo sijui kama atanipeleka wapi. Anilishi, anivishi. Store namkuta na mimi nakutana naye store. Kwa hiyo sote tunategemea nini? Store. Anitishi.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Haso nyingi ya msanii ambaye ni Lina. Sasa hivi ni takriban miaka 5 akiwa na haso katika harakati za kutafuta udhamini wa upande wa music, kwa sababu ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa cha kuimba, msanii wa kike ambaye sasa hivi tunampata akiwa katika mikono ya producer ambaye ni Fini. Labda ukajiuliza huenda majina yao yanaendana kiasi fulani, lakini inatokeaga kwa sababu wanasema wawili wawili duniani, aliimba Rich Kelo. Haya bana, nadhani siku ya leo tutakwenda kufaidi na kujua mengi sana ambayo ulikuwa huyajui kuhusu kupotea kwa Lina, na sasa hivi amerudi kwenye game, na sasa hivi tutarajia kupata mambo mengi na makubwa kutoka katika mkono wa msanii ambaye ni Lina. Nisikuchoshe sana, tubonge naye hapa, lakini kumbushe nyuma kamera ni director ambaye ni Zex, pia hii ni Baba Lao TV. Usisahau kutufuatilia kama utakuwa ndio kwanza, pia share kwa wengine ili waweze kupata mengi kutoka kwa sister ambaye ni Lina, na pia kwenye mikono ya Baba Lao TV. On mic hapa ni Msela Kapensi, unaweza kaniita Bienvenue Mapenzi Almasi, kilita Mbevu Moya, utakuwa umefika hapo. Asante sana. Inakuwaje?
Poa.
Uko safi?
Kwa safi.
Sio umependeza.
Asante.
Kumbe mrembo sana hivi.
Kawaida yangu.
Kwa nini unaogopa kupiga makeup na ukipiga makeup ndo unafika sasa?
Makeup sio sana kwa sababu.
Hivi ushawahi kufikishwa sehemu ambayo hujawahi kufika?
Sehemu gani hiyo tena?
Na sehemu zenu zile ambazo mnasemaga sehemu mimi sijawahi kufikishwa hapo.
Fahamu hiyo sijaigundua.
Okay Lina, labda mpaka kupendeza siku ya leo imekosti kama shilingi ngapi?
Hajachukua hata gharama kubwa.
Kama laki ngapi au milioni ngapi?
Utakuja kuniua.
Unajua wasanii ninyi waga mzidi sana kwenye kuongeza sifuri.
Hamna bana, mimi haifiki hata hiyo sifuri.
Okay, tuambie laki ngapi mama?
Mbona umeng'ang'ana na laki? Sio laki.
Tuambie tujue umedipu kiasi gani siku ya leo.
Nimegharamia tu 50,000.
50,000. Na kupendeza kote huko. Mbona wenzao unatumia hadi 500,000 unakuta mtu makeup haijakaa kabisa.
Ni ya kwao sasa.
Au ndo tuseme na uzuri unachangia.
Labda.
Haya bana Lina, ulipotea kwenye game takriban sasa hivi sijui miaka 4, 3, 5. Ulikuwa busy na kitu gani?
Kiukweli nilipotea kweli, ni shughuli nyingi ambazo nilifanya hapo kati. Unajua kuna wanadamu walimwengu tukogo hivyo. Kuna mtu anaweza akawa anataka kuacha na kufanyia mazuri, lakini kuna unafiki kati ya kile kitu ambacho anataka kufanyia. Yaani changamoto hazikosagi. Wanaita jaloux wa Faransa. Unakuta mwenzio kabisa umemuona kabisa nyota yake inang'aa huyu, mwisho wa siku utakuja kuwa vizuri, unakuta anakuwa anakuletea visa visa. Yaani anakuwa anakuharibia. Watu ambao nilifanya nao kazi sana walikuwa na hizo tabia. Mpaka sasa niko hapa. Ni basi tu.
Yaani anataka kuizima nyota yako na sio kuizima tu hadi maji yanamwaga.
Yaani na sufuria natoboa kabisa.
Haya basi sasa hivi tunakupata katika mikono ya producer ambaye ni Fini. Inakuwaje, ilikuwaje mpaka sasa ukakutana na Fini na mpaka Fini akaamua kukuchukua, kukuweka kama mojawapo ya watu wake ambao atakuwa naye pale katika harakati za kutengeneza kazi?
Yeah. Unajua nini? Hata Biblia inasema wote watakuacha lakini hakutokosa mmoja atakaye kushika mkono.
Kwa Fini ndo amekushika baada ya kuachwa na wao wengi au ilikuwaje?
Yaani ndo maana yake. Watu wamenizingua wengi, wakafanya siasa nyingi, wakajikuta wajuaji. Sawa, ikakuwa tu basi ende hivyo too much, ishakuwa easy yani. Sasa nikakutana producer Fini, kweli kaka mimi namshukuru sana kwa sababu amenitoa mbali kufikia hapa. Nilikuwa na kazi yangu ya singeli ambayo nilikuwa nimeandaa, nikajiuliza hivi naingiaje studio na kati sina hata management. Nimepigika kiasi kile, yani watu wamenishani vuruga vibaya.
Na ukiangalia kwenye pochi ni pesa ya makeup tu.
So makeup tu. Yaani nimebakiza tu hela ya kula pipi.
Ya kula pipi. Alafu ndo unajiuliza pesa kwenda studio naitoa wapi?
Too much. Ndio nikawa nikashuka huko kwenye studio yake, kwa nikawa nimeenda yeko huko.
Na ndio ile wanasema katika msoto ukakutana na producer Fini.
Inawezekana. Siku moja nikatembelea maeneo ya studio yake huko ambako amefungulia studio mkaka Fini huyo. Nikaingia pale studio nikasema, huyu kaka sijui nimwambie nini ili anielewe.
Nikasema kakaangu, mimi hapa nimebaki tuna shilingi 30,000. Na wimbo wangu nataka tu nirekodi tu, ila nitakumalizia pesa mambo yakikaa sawa. Lakini huyo mkaka siku aliniangalia sana akasema, sister yangu, mimi ni mara yangu ya kwanza kuona, lakini nimevutiwa tu na hali yako. Mimi nataka hii nyimbo unapiga bure na nakusaidia kila kitu. Na je, upo tayari kwa msanii wangu? Nikasema mbona kama muujiza huu.
Na labda Fini alivyokuambia hivyo, wewe kama mwanamke ukuhofia kitu chochote au kuona hizi gharama za bure bure nitakuja kuzilipia?
Unajua zikosagi tunaulizaga. Kasema jamani, ni haki kweli au kuna malipo baadaye?
Na labda tuseme ilikuchukua muda gani hadi kufikia kumjibu yeye Fini kusema kwamba nimekubaliana na hii ofa, acha niishi nayo na pia nitakuwa msanii wako?
Nilichukua kitu cha wiki nikasema kwanza ile siku ngombe narudi kwanza nyumbani baki tuna namba yangu.
Kweli kabisa. Na siku hiyo vipi kuhusu kazi ulifanyikisha kurekodi ya?
Kazi siku hiyo sikufanya tena maana
Sababu ilikuwa kama unapigwa na butwa.
kweli.
Poa bana, na labda nadhani umezunguka kwenye studio nyingi sana, umekutana na maproducers wengi sana. Kutokana na hali ya maproducer ambao umebahatika kukutana nao na hali ambayo umekuja kukutana nayo kwa Fini, unaona tofauti gani ya Fini na maproducers wengine?
Fini na maproducer hamna utofauti mwingi sana kivile. Utofauti ni kwamba hao maproducer ambao nimewatembelea mimi, tuseme utofauti uko wapi, jina limeshakuwa sana, yeye bado mpya, lakini kwenye kazi zake yuko vizuri sana. Ningetamani hata watu wengine wangefika pale wakatesti kwanza, afu watajua sasa cha kufanya.
Yes, labda tofautisha kazi ambazo umefanya kwa maproducer wengine na kazi ambazo umefanya kwa Fini. Za wapi ambazo umeona zina ubora zaidi?
Nisibagui, zote zina ubora, lakini hii singeli ambayo nimepiga kwake nimependa sana. Yaani nimekubali sana. Nikapita na kuongea kwa kusema huyu producer yuko vizuri.
Na pia ukiangalia ujio wa wasanii wengi wa kike hapa nyumbani kwetu wanakuja kufeli baada ya kukutana na malkia wao huko mbeleni. Vipi kwako itakapotokea na wewe ukaanza kukutana na vile vitisho vya malkia, akiachia ngoma inaenda viral sana, ukiachia kwako inakuwa imepoa kabisa, haitukatisha mudi tena na kusema ukatulia ingine miaka 5?
Kwanza huyo Malikia ni malikia kwa baba yake na mama yake, sio kwangu. Yeah. Mimi mwenyewe ni mko malikia nyumbani kwetu.
Na sio nyumbani kwenu tu, hata mitaa imesha kukubali kwa mtoko huu.
Sawa. Mavazi, uasilia wa mtu, uimbaji wake wa sanaa ni vitu ambavyo vinamtofautisha mtu kabisa. Yeah, yeye kama amejulikana, amepita kwenye migongo ya watu. Mimi namfahamu kipindi kile alikuwa dancer sana huyo malikia wenu. Alikuwa dancer.
Labda kipindi hicho ambacho alikuwa yeye ni dancer, wewe ulikuwa ni nani?
Kipindi hicho ambacho alikuwa dancer yeye, mimi kwanza nilikuwa sijachukua ratiba yote ya kuwa na muziki, nilikuwa bado muigizaji. Yeah, nilikuwa nimetendi kwenye movies, nilikuwa sijachukua hata hisia kwenda kwenye muziki.
Lakini baada ya kuja kugundua, oh, kumbe muziki mimi naweza, ngoja nikadondoke hapa.
Nikasema kumbe naweza, ngoja nikatesti, maana tulipigaga movie fulani hivi ilikuwa inaitwa Lina jina langu tena. Ya, wakaniambia kuwa kwenye hiyo nyimbo kwa sababu ilikuwa ya mateso ya movie. Wakaniambia niimbe wimbo wa kuhadithia historia yangu ya maisha, nifafanue ikoje. Kaingia studio mara yangu ya kwanza niliogopa sana.
Lakini baada ya kuzoea ukachukulia hivi kawaida, kumbe naweza.
Ile tu kama kumbe naweza.
Okay.
Ndio nikawa nafanya vyote tu, sanaa zote, naimba, naigiza. Ila mimi Dogo Zuu hawezi akanitisha kwa chochote kile, kwa sababu yeye ni mwanamke na mimi ni mwanamke. Atakachokifanya yeye na mimi nakifanya. Anachokijua yeye na mimi nakijua. Kwa hiyo sijui kama atanipeleka wapi. Anilishi, anivishi.
Okay.
Store namkuta na mimi nakutana naye store. Kwa hiyo sote tunategemea nini? Store.
Okay.
Anitishi.
Labda tukiongelea uwezo wa kuimba sasa, wewe kati yako wewe na Dogo Zuu, unahisi nani mkali?
Mimi najiamini sana kwa kile ninachokifanya, japokuwa sina jina, lakini namzidi kuimba. Tena mkampe hiyo taarifa. Kama anaimbiaga kwenye pua huko, si wengine tunaumiza vifua na tumbo.
Wewe huwezi kuibana nani pua kabisa.
Amna bana, uimbaji gani huo kama kashamba fulani hivi.
Sauti inatoka ndani. Si eti. Sauti yako inatoka ndani kwenyewe kabisa.
Wenyewe, yani mtu mnasikia mpaka unapagawa. Sio unaniimbia sijui unakuja kunistua hapa.
Na labda mojawapo ya wasanii wakubwa ambao wana majina sasa hivi hapa nyumbani kwetu ambaye labda unatamanigi kufanya naye kazi lakini hujapata fursa kufanya naye kazi, ni msanii gani?
Cha kwanza mimi huwa nafurahi sana na kazi za Roc Nation, Diki, na Uba, Tina Brenda, Obio, Biguru. Hao watu hao wanafurahia sana kazi zao, nazipendaga sana.
Mbona hujamtaji kakako Mbuzi hapa?
Yaani ukisikia sijamtaja, yani sijafurahiwa na kazi yake. Hivi jamani, mimi sitaki kelele afu niletee mtu wa kelele, tunaendana kweli?
Labda hajawahi kutokea hata kazi moja ya ndugu yangu Nyago kaikubali, hata ngoma yake ambayo ilienda mjini ambayo inaitwa It's My Time ijakuvutia kwa lolote.
Mimi nanivutiaje mfano, lakini niliona kama alijigundua upuuzi anaofanya sio sahihi. Yaani niliona pale kama ni elimu alituonyesha sisi. Sasa wanafunzi akiwa shuleni darasani kabisa, yaani akijigundua kosa lake huwa ni mpole sana. Na hapo sasa unatakiwa somo umwangalie sasa wewe, uangalie ambacho kitafuatia tena hapo. Je, atarudia tena hilo kosa?
Okay. Na labda baada ya ndugu yangu Nyago Man kugundua kwamba kuna makosa fulani, si alipinduka? Hadi sasa unaonaje? Anaelekea vizuri au bado amerudi tena kwenye matope?
Yaani ukisikia disco limeingia Masai ndio hii. Yaani nawapa pole sana ndugu zanguni. Mimi sijui kama niongee nini. Yupo vile vile kama kawaida yake. Afu mimi jamani nakuaga maskini jeuri, niongee tu kweli. Sipendagi udharau, sifa hizi za kujitakia mwenyewe. Sitakagi kabisa.
Kwa sifa lazima upewe na watu.
Subiri zikukute hapo. Na sio kisa umepewa sifa ndo ujiinue, ujiinue wapi? Maisha yenyewe ya kambini haya. Kama unataka sifa nenda basi tukuone. Tembea tukuone.
Haya bana, sio kwa ubaya, ni ngoma ambayo ilipigwa na Madam Zuu. Ni singeli ambayo imetikisa sana mpaka kwenye mitaa ya Dar es Salaam huko inakubalika sana. Vipi ngoma ya sio kwa ubaya? Ni singeli ambayo iliimbwa na jirani yako ambaye ni Dogo Zuu. Unahisi kwa mapigo yako ya singeli kuna ngoma ya kupindua sio kwa ubaya kabisa?
Yaani tuseme tu kwa sababu hizo pigo zake za sio kwa ubaya. Yaani niseme kiupande wangu haikunigusia mimi kivile. Anajua alikuwa anaimbia ndugu zake yeye. Yaani sijui niongee wa nani, wake wenza. Ndio alikuwa amewatupia hicho kitu na baada ya kuwatupia naye akaonyesha kuwa naye anaweza. Akaingia kwenye ujumba na sasa hivi yumo. Kwa hiyo haikunigusia sana na haikunitisha sana.
Haya mara hivi ikitokea mtu wako wa karibu ambaye uko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi akatoka na Dogo Zuu, moja kwa moja utafanya maamuzi gani kwake?
Kwani sasa anaenda wapi? Wala hata sichukui pumzi nyingi sana. Hamna. Yaani mimi nafika tu pale, pigo zangu anazifahamu. Nikifika tu mwenyewe atatoa pointi. Je, Dogo Zuu na Lina wakoje?
Na nibaki na nani?
Nibaki na nani? Wala sina hata huo muda kuharibu pumzi yangu, mimi ni mtusi, sijui nimfanye nini. Nitaenda tu kumwambia bana, unanizalalisha. Ungeniambia mapema kama utakuja kulifanyia uchafu kama ungechukua hata tishio kunizidi. Ingekuwa fresh. Ningetulia maana ningeona hapa nimepigwa. Sina cha kuongea tena. Lakini uniletee kimbaombao mwiko wa pilau, japokuwa mwenyewe niko hivyo, lakini
Mwiko wa kupikia pilau unaga hata vinani eh?
hizo.
Ila mtoto Lina na maneno kweli. Haya bana, dada Lina, tuambie kazi zako ambazo umezifanya na hisi ni nyingi sana baada ya kushikwa mkono na producer nani Fini. Unatarajia na unategemea kuziachia lini au bado unaziandalia zitoke moja kwa moja na video au itakuwaje?
Kazi zangu ambazo nimefanya na Fini ni kwamba sasa hivi wakati wa tension kusubiri, maana muda si mrefu watapokea kitu kizuri.
Au watazamaji ndio wasubirie kupitia media Baba Lao TV, utapanda tena hapa kuja kuwakumbusha, oya nendeni YouTube sachini, au sio jina fulani, kama itakuwa ni Lina, kama itakuwa ni Fini, sijui, kwa sababu majina yenu yanaendana. Mimi unajua kwanza majina yenu mimi yananishangaza. Ilikuwaje mkawa na majina ya kuendana hivi?
Sababu jamani, ni maswali ya uzushi hayo.
Jamani tuambie, hao ndio duniani wawili wawili.
Inawezekana, sinajua tena kuna Adamu na Hawa.
Japokuwa jina zikufanania lakini ni pacha. Mimi naitwa Lina, naitwa Fini. Ilitokea tu ikawa hivyo.
Labda ndugu yangu Fini, kabla ya kukusupport ya kukuuliza jina lako kwamba unaita nani?
Fini aliniulizia, nikamwambia kuwa kabla sijamalizia naitwa, yeye akaniambia wewe jina lako kama sio Lina basi nitakuwa nimekosea. Nikamwambia sasa ulijuaje? Eti nimekufananisha tu. Walina wana kasoro zao ambazo zinaonyesha kabisa huyu jina lake namfanania, huyu alimfanania. Nasema kwa hiyo tushakuwa na watu wa talent hapa au si?
Haya bana, swali la mwisho, ikitokea producer Fini amekualika kwenye mtoko wa party ambayo itafanyika saa 7 usiku, wewe kama Madam Lina sasa utakuwa na kitu gani cha kumjibu?
Fini, kwa jinsi nimeishi naye na nimeshamuelewa kipindi hichi. Sina ugumu wote kwake, tunaenda tu kawaida.
Kawaida tu. Okay, baada ya kutoka kwenye mtoko, kwa sababu itakuwa ni majira ya saa 7 usiku, kuna ile mtoto wa kike sometimes unaweza ukasikia uoga, ukahisi uoga kurudi nyumbani. Vipi, utakwenda kujipumzisha nyumbani kwake ili urudi nyumbani asubuhi au itakuwa
Nirudi tena nyumbani kwake? Hamna. Yaani anakuja kunichukua hapa nyumbani hivyo tayari wanamfahamu na uaminifu wake kwangu mimi naufahamu. Yaani naaga nyumbani, japokuwa mimi mtoto wa kike itakuwa ni vigumu sana kwa wazazi kukubali, lakini na imani tu wazazi huwa kuna kitu fulani kama ndani yao, yaani hawapendagi mtoto wao labda anungunike na kitu fulani ambacho anaona kabisa mbele yake ni kitu ambacho kitampushi kidogo. Ananiamini mzazi wangu mpaka nikubalia, ananiamini. Ukiona mtoto wa kike mzazi wake anamziwia kitu fulani, kwa mfano mziki, kutoka hizo out kwenda huku, ukiona anamuongelea sana, tulia, labda huyo binti ana mapungufu yake, ndio maana wazazi wake hawamwamini.
hakika eh?
Yeah.
Nikupongeze sana kuwa na wazazi ambao wanakubana, wanaamini kile ambacho unakifanya.
Asante sana.
Lakini siku zote Simba tabaki kuwa Simba, si eti?
Ndiyo, Simba ni Simba tu.
Na swala.
Ni swala.
Asante sana. Oa, mtoto ulikuwa nami ni Tesela Kapesu kitabu vini mapenzi aka nani mbavu moto koja kwa nyuma kamera niko na director Zix na hapa ni Baba Lao TV. Pia nilikuwa naongozana na timu yangu ya faida akiwemo mwanangu wa faida ambaye ni Chocho Brown aka baba wa watoto wazuri. Unajua nini Lina, kwa makini sana, niko na mtu mbaya hapo. Usije ukamgea namba yako.
Haya bana.
Asante kwa muda wako. Bye bye.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.